Vitasa
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutoka Dar es Salaam mpaka kufika Arusha. Chuga nilikuwa naiwaza sana na watu wa Arusha nilikuwa nimewawaza sana katika maisha yangu. Ni watu ambao nilikuwa nawapenda. Nasikiaga salamu tu. Kuna wazee wa machaparara, wazee ni aje ni aje, wazee wa yente yente, wale babarababa, wale aporo. Nilikuwa nasikiaga kwenye mastori. Lakini nilipofika Chuga sio. Bwana, nimefurahi kiasi kikubwa na nimeona wakina Manka, wakina nani, yani sio poa. Na nilichoahidi watu wa Chuga, yani wanachokiona, yani sio vipi. Yani walichokiona leo ile ni kopi. Huyu Alimama lazima nimfanyie kitu kibaya na lazima nimpige tu. Atake anapigwa, atake anapigwa.
Lakini pia wengi ambao walikuwa wanatarajia utapigwa na Alimama, wewe unamuita hivyo. Kwa nini unapenda kumuita hivyo?
Ya, namuita Alimama kwa sababu jinsi ya type yake na type yangu haziendani. Mandonga ni mtu kazi, mtu wa kazi. Yule nimemuona kabisa, yule sio Alibaba. Yaani Alibaba, hakuna Alibaba wa staili hiyo. Yaani yule nampiga kwa mapungufu ambayo niliyoona mimi kichwani kwangu. Cha kwanza mzee, cha pili mlevi, cha tatu mgonjwa tu yule. Mimi kumpiga lazima nimpige.
Lakini Karim Mandonga, mara baada tumetazama mara tu baada ya kutambulisha ngumi Ndoige kwa Shabani Kaoneka na pia ngumi Peresu Peresu, siku ya kesho kwa Ali Mama, tarajie ngumi gani nyingine utatambulisha rasmi na mashabiki zako watembea nayo kauli hiyo?
Bwana, ngumi ya kuitambulisha Tanzania, nadhani Watanzania wengi mpaka sasa ukimuuliza Mtanzania anajua Mandonga kaja na ujio wa ngumi gani. Baada ya kutoka katika ngumi inayokata kona inaitwa Ndoige. Ile ngumi Ndoige inakata kona mzee, hatari. Hiyo ilifanya kazi kwa Saidi Mbelwa wa mkoa wa Morogoro, ambao ukienda kushoto unakutana nayo, ukienda kulia unakutana nayo. Unaenda dukani kununua vocha, ipo kichogoni. Hiyo inaitwa Ndoige. Sasa wakati wake ilikwisha hii ngumi ya Ndoige. Tumekuja na ngumi mpya imetoka Katari, imeshuka Dar es Salaam airport, nimeipokea na nimesafirisha kuileta Arusha. Hii ngumi inaitwa Peresu Peresu. Hii Peresu Peresu ni hatari sana mzee. Ni ngumi ambayo ina madhara makubwa. Yaani yule Alibaba akijikaza akapigwa, akijilegeza tunamuua. Na kaa akijua akipigwa kwenye tumbo kaparalyze, akipigwa kwenye kichwa kaparalyze. Na ndio maana leo tumempa kitu kinaitwa pashoari. Yaani anao tumempasha tu kwamba ajue kesho tuko kazini na hivi ni vita kama vya Ukraine na nchi jirani.
Kesho raundi ngapi ambazo tutarajie kwa Alibaba?
Raundi kawaida huwezi kumtabiria raundi mtu, kwa sababu mimi Karim Mandonga mtu kazi ni mtu wa Mungu na nimeletwa na Mungu katika dunia na naishi kwa uwezo wa Mungu. Siwezi kuambia raundi ngapi, ila kupigwa lazima apigike tu. Hilo liko pale pale.
Kwa nini umekuwa ni bondia ambao unakubalika sana tofauti na mabondia ambao wako katika kizazi cha sasa?
Bwana, mimi nakubalika mimi mwenyewe mpaka nimeweza kutambua fursa aliyonipa Mwenyezi Mungu. Yaani Karim Mandonga mtu kazi ni mtu ambaye akubali matokeo. Yaani matokeo yoyote kwangu mimi nafanyaje? Huwa nayakubali. Mimi ukinipiga sikushangai. Na ndio maana nikaweka kauli yangu moja na slogan moja ambayo Watanzania wengi wanaitumia mpaka leo iko mjini natamba kwamba nikikupiga, yaani ukinipiga kama nimekupiga na nikikupiga nimekupiga tu. Yaani Mandonga anaga kupoa kwa wakati huo.
Lakini pia Karim Mandonga, unahisi ni kitu gani kimekutofautisha na mabondia wengine hati kwamba sehemu yoyote ile unayoenda kwa ajili ya pambano watu wanaonesha kukubali zaidi?
Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Mandonga anaga majigambo, Mandonga anaga wakati wa kujiona. Unajua wengi akijijua mimi ni bondia, alafu mimi nimeitwa star, basi anaanza kujiona, anakuwa na majivuno. Mimi Mandonga mtu kazi sina majivuno. Na huwa na heshima na hekima kiasi kikubwa sana. Na ndio maana hatari baba mpaka kumuita mama baada ya kumuona huyu brother mwenyewe kisha nichukue mimi simple. Kwa sababu huyu brother mwenyewe anakalili. Kwa Mandonga mimi nakalili nampiga tu. Sasa hivyo vitu vya dharau haitakiwi. Wewe huwezi kumuuliza bondia eti kwa maana tunakuua tunakuzikia hapa au tukusafirishe. Sasa mimi kusafirisha mtu kazi si kosa hilo. Hilo ni kosa la jinai. Yaani kwa maana nikamuelekeza kwa Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Siwezi kujiona, siwezi kujigamba. Mimi natembea mtaani, maisha yangu naishi simple tu. Nilikuwa na gari mimi hali ya matako ya nyani, nimeiuza nimenunua bajaji mzee. Kwa sababu gani? Nikiona nikipita wananchi wengi wananihitaji, basi mimi napaki kushoto naenda kumalizana na wananchi wangu. Huwa picha napiga na mtu yeyote, natembea masokoni, mastendi ya magari, barabarani kokote. Mandonga mtu kazi niko freedom na Tanzania kama alivyonipa fursa Mwenyezi Mungu. Ndio maana Watanzania wengi wanamkubali Mandonga mtu kazi kulingana na fursa yake aliyokuwa nayo au kwa tabia zake anazokuwa nazo. Huwaga sinaga tabia za majigambo.
Kuna mtu anaweza kujiuliza wewe umeanzia wapi hasa katika ndondi mpaka sasa hivi ambapo umefikia?
Ai bwana, katika boxing mimi ni mkongwe sana mzee. Yaani mimi ni mkongwe, mastaa unajua wewe Tanzania, hao wote wanasubiri mafundisho ngumi mimi. Sio mwalimu, nilikuwa natoa support kubwa sana kwenye mchezo wa boxing. Mimi nimeanza kujifunza ngumi mwaka 2000 mzee.
Niko katika boxing. Lakini wakati wangu wa kujulikana ulikuwa umechelewa sana. Mandonga Mtu Kazi. Wanasema kila kitu Mungu ndio anapanga. Wanasema hii ni kombolela, butua wakomboe wenzio. Inawezekana mimi nilikuwa na butua na wakomboe wenzangu wanaenda mjini. Sasa wakati wangu umefika. Na huo wakati wangu uliofika, bwana sio wa kupoa. Wakati wangu umefika kweli na Mungu kaika kweli. Yaani nasema hivi, kazi ni kipimo cha utu. Mandonga ni kipimo cha taifa la Tanzania. Mandonga Mtu Kazi.
Mafanikio gani ambayo umepata katika ngumi?
Namshukuru Mungu mwanangu, katika mabondia wote wa Tanzania mimi ndo bosi mzee. Yaani wote wananijua kwamba mimi ndo bosi mzee. Mandonga Mtu Kazi sasa hivi ndo bosi. Sio bosi kivipi yani? Kuna bosi na box. Mimi ni bosi mzee. Maboksi yako pembeni.
Sasa hivi unamtaka nani hasa ambaye
Mandonga Mtu Kazi.